Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Skylar Black na hii hapa ni exclusive interview na Uchebe. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya entertainment. Though yeye amefocus sana na vitu vinavyohusiana na fundi garage, lakini yuko kwenye entertainment kulingana na kile ambacho alikipitia katika maisha yake kuwa na Shishi Baby. Tumemwona bwana, mama mtoto wako umemposti pale katika mtandao wako wa kijamii na ukimuishi umemuishi matokeo mema katika kile ambacho anakigombania katika CCM sasa hivi anagombania viti.
I know, unajua kwenye maisha, maisha ni safari na sio vita. Kwa kuachana na Shilole it's not big kwamba nikashindwa kumsupport afu jambo la msingi kama lile. Kwa I'm happy.
Okay.
Yeah.
Lakini amekuwa mtu ambaye anakucrush sana muda mrefu, mara kwa mara huwaga anakucrush, huwaga ikuumizi kwa namna yote, kwa sababu ni mtu ambaye unaonekana hutaki vita na Shishi.
Unajua muda mwingine life is changing. Sometimes it's good, sometimes it's no. Kwa hiyo I don't care for me, lakini mwisho wa siku maisha yaendelee. Kwa hiyo usiangalie mtu anazungumzia vipi. Inawezekana anazungumza katika media tu au katika mode ambayo iko tofauti. Lakini mimi support kama tafuta attention, hapana.
Okay.
Hakuna kitu kizuri kwenye maisha, kumbuka ulipotoka. Mimi mtu ambaye nakumbuka sana nilipotoka. Kwa hiyo ninapokuta nafasi ya kusupport jambo la muhimu na support.
Okay.
Kama hamna nafasi ya kusupport basi I don't care what support.
Okay.
Yeah.
Je, labda kamshai kuonana wenyewe wawili katika harakati zozote, labda hata bahati mbaya tangu mwachane?
I know siwezi kuwa hivyo kwa sababu huyo ni mke wa mtu, mdogo wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tuzungumzie vitu vingine.
Hata bahati mbaya yani, so kwamba private, so private, simaanishi private.
Tunakutana.
Yani hata ile kugumiana labda kupeana salamu, kuongea vitu vingine.
Sijawahi.
Haijawahi kutokea.
Sijawahi.
Okay, nashukuru.